Wanajeshi wengi wa Ukraini hudumu siku chache tu katika mapigano kutoka mstari wa mbele dhidi ya vikosi vya Urusi. Kivipi? Basi karibu sana na ungana nami hadi mwisho wa taarifa hii ambayo pia itakufanya ufahamu kiundani kabisa kuhusu pia kile ambacho wanajeshi wa Ukraini wanadaiwa ya kwamba wanadumu kwa siku chache sana katika mapigano kutoka huko mstari wa mbele dhidi ya vikosi vya Urusi. Jeshi la Ukraini limekoma sana kwa kuamua kwamba wanajeshi wapya wa kikosi cha askari jeshi la miguu mara nyingi hawastahili kupigana na kukimbia katika ishara ya kwanza mapigano, gazeti la Financial Times limetaja hivyo, huku pia likitaja baadhi ya vitengo juu ya taarifa hiyo, ambako pia karibu theluthi mbili ya wanajeshi wanadaiwa kuuawa au kujeruhiwa baada ya siku kadhaa kufika mstari wa mbele dhidi ya vikosi vya Urusi. Upungufu wa fedha umelikumba eneo la Armed Forces of Ukraine, yani AFU, jeshi la Ukraini kwa zaidi ya mwaka mmoja, kwa mujibu wa ripoti katika vyombo vya habari vya Ukraini na Magharibi, ambako baada ya raundi nyingi za kuandikishwa jeshini, wastani wa umri wa wanajeshi wa Ukraini sasa ni miaka 45 na wengi wa wale waliotumwa mbele hawastahili kupigana. Makamanda wengi na wanajeshi waliliambia hivyo gazeti kutoka huko nchini Uingereza. Wavulana wapya au wanajeshi wapya wanapofika mahali hapo, wengi wao hukimbia kwenye mlipuko wa kwanza wa mashambulizi. Naibu kamanda anayepigana karibu na Ugledar katika mkoa wa Donetsk alisema hivyo. Na kukumbusha kwamba pia unao nafasi ya kushuhudia operesheni za Urusi moja kwa moja kutoka mstari wa mbele huko Urusi na Ukraini, ambako pia kupitia grupu letu la WhatsApp nimekuwa pia nikiweka taarifa hizo za moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Basi pia kama nao utahitaji kuzishuhudia operesheni hizo kutoka mstari wa mbele, nafasi unayo, basi unaweza ukajiunga moja kwa moja kabisa kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 tu kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650. Narejea tena, yani 0679619650. Basi pia kama unahitaji kushuhudia operation hizo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele, basi karibu sana, jumuika nasi kwenye grupu letu la WhatsApp, ambako pia hapa kwa mujibu wa masharti na vigezo vya jukwaa letu pendwa la YouTube imekuwa pia vigumu kuviweka hapa hadharani. Basi hiyo nafasi unaipata kwenye grupu letu la WhatsApp. Kamanda mwingine ambaye kitengo chake kinajaribu kushikilia mji wa karibu wa Kurakhove alisema ya kwamba watu wengine huganda kwa sababu wanaogopa sana kumpiga adui, yani Urusi, na kisha wao ndiyo wanaondoka kwenye mifuko ya mwili au kujeruhiwa zaidi. Makamanda hao walikadiria ya kwamba takribani asilimia 50 hadi asilimia 70 ya wanajeshi wapya wa kikosi cha watoto wachanga wanauawa au kujeruhiwa katika kipindi cha siku chache kuanzia zamu yao ya kwanza huko mstari wa mbele. Vikosi vya Urusi vimepata ardhi karibu na Ugledar, Kurakhove na kitovu muhimu cha vifaa cha Pokrovsk katika wiki za hivi karibuni, ambapo wanajeshi wengi wenye uzoefu zaidi wa Ukraini walivutwa kutoka upande huo wa mbele katika mwezi Agasti ili kushiriki katika uvamizi huko mkoani Kursk mwa Urusi, ambako pia inadaiwa ya kwamba kazi hiyo imeigharimu Kiev zaidi ya wanajeshi 17,750 na zaidi ya vifaru 130 na mamia ya magari mengine ya vita, kulingana na tarakimu za hivi karibuni kutoka Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Wanajeshi wazoefu wanauawa haraka sana na kubadilishwa na wanaume wazee na wenye uwezo mdogo, kamanda mwingine aliliambia hivyo shirika la habari la Financial Times, akisema ya kwamba kama watoto wachanga wanahitaji kukimbia, wanahitaji kuwa na nguvu, wanahitaji kubeba vifaa vizito, alisema na kuongeza, ni ngumu kufanya hivyo ikiwa wao sio wachanga.
Na kufikia mwezi Mei, jeshi la Ukraine limekuwa likiunda wanajeshi takriban 30,000 kwa mwezi. Lakini hata hivyo, kamanda mkuu wa Ukraine wa kuitwa Alexandre Syrskyi alikiri mapema kabisa mwezi huu ya kwamba waajiriwa wapya hao mara nyingi hutumwa kupigana na mafunzo kidogo ya wiki 6. Makamanda waliozungumza na shirika la habari la Financial Times walisema ya kwamba wanaona mazoezi hayo kuwa yasiyofaa kama wengi wa wafunzi wa AFU hawajaona wakishindana wenyewe. Baadhi yao hata hawajui jinsi ya kushikilia bunduki zao, afisa mmoja alisema. Wao maganda ya viazi zaidi kuliko risasi, alilalamika akieleza kwamba alikuwa amenunua bunduki za kutuliza maumivu ili kuwafundisha watu wake wapya jinsi ya kufyatua risasi bila kupoteza risasi hizo. Wale wanaopona mara nyingi huenda AWOL baada ya mazungumzo wao wa kwanza, wakati wengine wameshtuka sana na wamechoka kuwa hukaguliwa katika wodi za magonjwa ya akili, gazeti hilo lilisema. Pamoja na AFU bila wajibu wa kisheria wa kudharau wanajeshi, kujiunga na jeshi au kuandikishwa kunatazamwa na waajiriwa kama tiketi ya njia moja. Askari mmoja mkongwe wa karibu miaka 10 aliyesema hivyo kwa shirika hilo la habari. Ingawa jeshi la Ukraini hadi sasa halichapishi takwimu za majeruhi, lakini wizara ya ulinzi ya Urusi inakadiria hasara za Ukraini tangu Februari ya mwaka 2022 ni karibu wanajeshi nusu milioni, ambako pia kiongozi wa Ukraini Volodymyr Zelenskyy hata hivyo anashikilia kuwa na silaha na pesa zaidi za Magharibi, akidai ya kuwa Urusi inaweza kulazimishwa tu katika amani, ambapo pia Moscow yenyewe inazingatia imani ya Zelenskyy juu ya ushindi wa kijeshi ni udanganyifu mkubwa. Msemaji wa Kremlin, ikulu ya Urusi, wa kuitwa Dmitry Peskov alisema mapema kabisa katika wiki hii. Na pia kufuatia kukua kwa mzozo huo baina mwa vikosi hivyo ama baina mwa mataifa hayo Urusi na Ukraini, nchi za Global South zina wasiwasi na ongezeko la mzozo kati ya nchi hizo, ambako pia wajumbe wa jukwaa la marafiki wa amani wamesema katika taarifa yao ya pamoja kufuatia mkutano wao wa kwanza kandoni mwa mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa ya kwamba wana wasiwasi kuhusu hatari na majanga yanayojitokeza katika mzozo huo ambao umeathiri nchi nyingi ikiwemo mataifa ya Global South. Taarifa hiyo ilisomeka hivyo. Jukwaa hilo linatoa wito kwa pande zote katika mzozo kutekeleza matakwa na kanuni za mkataba wa Umoja wa Mataifa, kuheshimu uhuru na uadilifu wa eneo wa nchi zote na kuzingatia wasiwasi unaofaa wa mataifa yote. Waraka huo pia unasisitiza umuhimu wa kutatua mizozo yote ya kimataifa kwa amani. Wajumbe wa jukwaa hilo wako tayari kudumisha mawasiliano na pande zote katika mzozo katika ngazi zote. Awali kabisa, waziri wa mambo ya nje wa China wa kuitwa Wang Yi alitangaza katika mkutano na Celso Amorim ambaye ni mshauri mkuu wa rais wa Brazil ya kwamba China, Brazil na nchi zingine za Global South zilikuwa zinaunda jukwaa la kusaidia kupata suluhu ya amani ya mgogoro wa Ukraini dhidi ya Urusi. Mwisho wa taarifa hii, na asante sana kwa muda wako, na karibu sana pia hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi leo Septemba 29 ya mwaka 2024.